Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. E bana, siku kadhaa zilizopita msanii Harmonize aliweka Insta story na akaweka ujumbe mzito kidogo, lakini moja kati ya vitu ambavyo alikuwa amevizungumzia kwenye ile caption ya Insta story yake ni kuwa watu ambao wamemkataza kumuoa mtu ambaye alikuwa na mahusiano naye makubwa ni mama yake. Of course ni ujumbe fulani hivi ambao amesema yawezekana utakuwa upo kwenye mahusiano, lakini mama kuna jicho la tatu ambalo atakuwa analiona. Of course anaweza kukukataza kama mwanaye kwamba bana, usimuoe huyo binti kwa kuwa yeye ndiye mtu ambaye anafahamu kila kitu kuhusu mtoto wake, lakini kuhusu yule mkwe ambaye wewe upo naye kwenye mahusiano. E bana, lakini kubwa ukiachana na hiyo Insta story ambayo aliposti Harmonize, Konde Boy Jeshi, CEO wa record label ya KondeGang, lakini amekuja kuposti kionjo cha wimbo wake mpya kwenye akaunti yake ya Instagram pamoja na akaunti yake ya YouTube, na ngoma inafahamika kwa jina la SingleAgain na itakuja kuachiwa rasmi siku ya Valentine Day, nazungumzia tarehe 14 mwezi huu wa pili mwaka 2023. E bana, sasa kupitia kionjo cha wimbo mpya wa Harmonize ambao unakuja kuachiwa siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu 2023, yani siku ya wapendanao, Harmonize amesema ataongea kila kitu kuhusiana na mahusiano yake. So tumeona Insta story aliandika kuwa mama yake ndiye ambaye alimkataza kumuoa binti ambaye alikuwa kwenye mahusiano naye, na this time amekuja kutuambia kuwa kwenye wimbo wake ambao utakuja kuachiwa siku ya tarehe 14 ataongea kila kitu na tutafahamu pia. E bana, sasa wengi hatujafahamu ni nani ambaye Harmonize alikatazwa kumuoa, lakini tunafahamu kuwa mmoja kati ya mabinti ambao Harmonize aliwapenda sana basi ni mwanadada Kajala. Sasa na ilifikia stage hadi Harmonize akamvisha pete Kajala kwa sababu soon tulitarajia ndoa, lakini end of the day basi walikuja kuachana, na of course atakuwa ni yeye, japokuwa hatujafahamu kwa asilimia 100, lakini siku ya Valentine, yani siku ya tarehe 14, basi tutamfahamu huyo binti ambaye Harmonize alikatazwa kumuoa na mama yake. E bana, kikubwa ni kuisubiria SingleAgain ya kwake Harmonize, na tunaweza kufahamu kila kitu na vitu vingi ambavyo tulikuwa tunajiuliza, kwa sababu tunafahamu kwamba baada ya Harmonize kuachana na Kajala, kila mmoja alikuwa anaongea lake, of course kwenye mitandao, lakini mtaani kuna story kibao ambazo zilizagaa, lakini kupitia wimbo wa SingleAgain ambao Harmonize atakuja kuachia siku ya tarehe 14, basi tutafahamu kila kitu kuhusiana na mahusiano yao kati ya Harmonize pamoja na Kajala. E bana, mimi sina mengi sana, lakini nikukumbushe tu kama una chochote ambacho ungependa kuongezea kuhusiana na ujio wa wimbo mpya wa Harmonize wa SingleAgain, tuandikie maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia niwakumbushe wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza na utakliki pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na kila habari mpya ambayo tutakuwa tunaidropisha on time. Lakini hautopitwa na video reaction ya wimbo mpya wa Harmonize ambao unafahamika kwa jina la SingleAgain ambao utakuja kuachiwa siku ya tarehe 14, nazungumzia siku ya Valentine Day. Na usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. E bana, mimi na sign out muda huu. Till next time, bye bye.